Yaani yote haya
Kwa hiyo ni lazima kuja kuangalia vizuri. Mainjinia wetu Mheshimiwa DC waje waangalie. Kwa kweli waje waangalie tu ubora.
Ndio. Wa vyoo.
Wameshapita. Tofali yamechomoka chomoka.
Unajua lile tetemeko
Hello? Ya juu.
kama jua linapambuka.
Kwenye ofisi.
Leo hapa sio sana. Ni ile ile Mheshimiwa DC ukarabati tunaosema tutakaozungumza leo. Na haya kwa sababu yamejengwa karibuni, unajua madarasa yote yaliyojengwa karibuni tulichogundua angalau yako imara. Yale ambayo yamejengwa zamani kwa udongo tu na nini, haya ndio tukagundua yameharibika sana.
Mama yuko wapi?
Kwa hiyo hii yote ilianguka siku ile yote hii. Sasa mmewakagua huko ndani kama bado sio hatarishi?
Ndio tumepita. Ilikuwa lini?
Juzi.
Maafa ni makubwa, karibu nyumba kama 14,000 zimepata matatizo ya namna hii kwenye mkoa mzima, lakini hiyo haitufanyi kama serikali tusipite kuwaona na kuwapa pole. Kwa hiyo tunaomba tu kwa kushirikiana na wananchi, kama wananchi wanaweza kusaidiana mkaweka utaratibu, na ndio maana tuko na watendaji na viongozi, kurudishia rudishia ukuta ni jambo jingine zuri. Lakini yale mengine ambayo sisi yatakuwa yanakuja yanayowahusu nyewe wenyewe kama mablanketi, vifaa vingine, mashitings, tutakuwa tunayaleta kwako moja kwa moja. Wananchi wengi wameuliza kwa nini serikali haikutoa tahadhari, lakini ninaomba niwaambie tu jambo moja. Pamoja na maendeleo ya sayansi, teknolojia katika ulimwengu mzima, nchi zilizoendelea huko Japani, India na kwingine kote, pamoja na kwamba sayansi yao iko juu, teknolojia yao iko juu, lakini wameshindwa kabisa kutabiri lini tetemeko litafanya nini, litakuja. Kwa nature ya tatizo la tetemeko, huwezi mahali popote ukatabiri litapita kesho ama kesho kutwa. Niseme tu kwamba tunaishukuru serikali yetu. Kuna watu wanasema serikali yetu nayo imejishughulishaje kwenye tetemeko hili. Naomba niwaambie, siku ile ya tarehe 10 watu wasiopungua 400 na kitu walipata majeraha makubwa. Wengine walipasuka vichwa, wengine walivunjika mikono, wengine wamevunjika viuno, wengine walivunjika miguu, wengine wamevunjika migongo, maukuta na vitu vingine vimewaangukia. Kwa hiyo kuanzia ile tarehe 10 hali ilikuwa mbaya kwenye wilaya, lakini pia pale kwenye hospitali yetu ya mkoa. Lakini tuishukuru serikali yetu ya Dr. John Pombe Magufuli, tulifanya haraka sana. Ililetwa damu, kulikuwa hakuna damu ya kuwatibu wale majeruhi, lakini tulihakikisha tunapata damu ya kutosha. Lakini vile vile tulichokifanya ni kuhakikisha tunapata dawa za kutosha, na wale wote walioathirika na tetemeko hakuna hata mmoja aliyedaiwa hela ya kulipia yale matibabu mpaka wengi waliporuhusiwa. Na sasa hivi tumebakiwa na wagonjwa karibu kama 27, lakini hasa 23. Na hao 23 tulichokifanya kama serikali, tulileta madaktari kutoka China, walikuja na vifaa vya upasuaji mkubwa kuwarekebisha wale wa miguu, wa migongo, waliopata matatizo kwenye viuno, waliopata vichwa, mipasuko. Ni mgonjwa mmoja tumempeleka hospitali ya Bugando, lakini kwa gharama za serikali. Na hao wote tumewatibu kwa gharama za serikali, tukaagiza madaktari China, tukaagiza madaktari kutoka Mwanza, wamefanya kazi kwenye hospitali yetu ya mkoa, na namshukuru Mwenyezi Mungu hata hao 23 waliofanyia upasuaji mkubwa wanaendelea vizuri.
Waathirika almost kwenye kata yangu ambao wana mahali pa kuishi ni watu 100, lakini wale wenye nyufa ndogo na kubwa ni 539, lakini kuna wale ambao kidogo wanaolala nje tumejaribu kusaidia jana, shitingi 8 zimetolewa na mahali pa kuanzia na ndoo tumewapa. Lakini leo hii nashukuru ofisa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, tumepata mashitingi 50, tumepata shuka 10 kwa ajili ya watoto wadogo na sukari kilo 100. Kwa hiyo kila 50. Kwa hiyo tutaanza nazo hizo kwa wale watu ambao wanalala nje kabisa kabisa, hawana mahali pa kulala, lakini tunaenda kwa awamu kwa awamu, haiwezi kutosha kwa kiasi tunachokitaja. Kwa hiyo tuwe na uvumilivu, tuone tunakwendaje. Serikali tukufu ambaye ni sikivu na imani, tutakuwa na nyinyi katika janga hili kwa ushirikiano ulio mzuri kwenye hili. Tusibeze chochote kile kinachopatikana, tukipokee. Wahaya wanasema kwamba akuwaka kenwaji laki ni wakaka wangu. Sasa hiyo kidogo anayekupa kidogo, ujue kwamba na kikubwa anaweza kufanya nini, akakupa. Tusibeze, ni ile hali halisi. Watu wengi walikuwa na mambo mengine yasema kwamba tupata biskuti. Ile aliyetoa biskuti zile ametoa zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuchangia kwenye mfuko wa bilioni 4 hizi. Sasa zile biskuti zile kuja zile ni nyongeza ya, si kwamba ameleta biskuti kwa ajili ya kuwapeni nyinyi kama biskuti. Maji aliyoleta maji yale ni kwamba ni nyongeza ya katika milioni 100 aliyochangia katika awamu ya kwanza. Kwa hiyo kile mnachokipokea ukipokee. Baada ya hapo tuone tumejipangaje kwa ajili ya kusaidia jamii.
Naitwa Aponari Kibirizi, ni afisa mifugo wa kata ya Bugandika hii.
Ndio. Ndio.
Kimsingi tunashukuru sana kwa serikali kutambua umuhimu wa wapiga kura wake, kwa sababu tetemeko lilipotokea hakuna aliyekuwa anajipanga kwa tatizo hili. Kwa hiyo tunashukuru kwanza ujio wa waziri mkuu kwa muda mwafaka baada ya tatizo kutokea, na kimsingi linapotokea tatizo sharti muda utokee kidogo ili kujipanga kupata takwimu halisi, japo kidogo kwa wananchi kidogo ambao waelewe kidogo wanaona ni tatizo. Lakini kwa watu wanaoelewa wanashukuru sana uwepo wa serikali na jinsi speed wanayoitumia kuzidi kuwahudumia wananchi, kuzidi kuwahudumia. Na misaada inazidi kuja taratibu, na baadhi ya NGO naona zinazidi kufanyaje, zinazidi kuja kuangalia jinsi gani ya kuweza kusaidia nani tatizo hili.
Ambayo amewasaidia.
Mimi naitwa Ronaldina Ildefonso Karisa wa Bugandika. Mimi kwa kweli naishukuru serikali kwa msaada walioutoa, kwa sababu majanga yaliyotokea ni majanga makubwa. Ukikuta majumba yetu mengi, pamoja kwamba haya yameanguka jumla, lakini na yaliyopata nyufa ni mengi sana. Una kiasi kwamba nyumba imetikisika kiasi kwamba inakuwa haina uhakika. Lakini tunashukuru serikali kwa msaada ulioitoa na jinsi wanavyoendelea kusema kwamba tupokee kile kidogo kidogo kinachopatikana. Tunashukuru na tunamshukuru mheshimiwa wetu Jenista Mhagama. Kwa kweli mimi namshukuru alafu nampenda sana.
Sawa, na una ujumbe gani labda kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kama anakusikiliza?
Mimi kwa mheshimiwa kwa kweli namshukuru kwa kasi yake, aendelee hivyo hivyo, tunaendelea kumpongeza na tunampa juhudi sana kabisa kwamba hiyo kasi yake tunaipenda sana. Mwambie ni kwamba wananchi wa Bugandika tunampenda na aendelee hivyo hivyo kwa kasi yake, tumeipenda sana na tunashukuru.
Mimi ni Sister Dina Nkongo kutoka ELCT North Western Diocese, lakini ninafanya kazi pamoja na shirika la Fatari Tanzania.
Angalia huko.
Sasa hapa tuna chuo cha ufundi kinaitwa Boki. Tunachukua vijana ambao wamefuzu kidato cha nne. Wakifika hapo wanajifunza ushonaji, wanajifunza seremala, wanajifunza uwashi, wanajifunza upishi na umeme na mengine madogo madogo.
Kwa jina naitwa Alfonsina Steven, nasoma chuo cha Boki Ufundi, niko mwaka wa kwanza.
Labda utueleze una maoni gani katika kuishukuru serikali kutokana na misaada wanayoitoa kwa walioathirika na janga hili.
Mimi nashukuru serikali kwa msaada inayoitoa kwa sababu wengine wamepata madhara mengi kutokana na tetemeko la ardhi, lakini serikali ya Tanzania, serikali imewezesha kuwasaidia watu katika makazi yao, kupata chakula na wengine walioumia kupata matibabu.
Okay. Na ungeweza kukutana na Mheshimiwa Rais kwa kumtaja jina lake, ungemwambia nini na kumshauri nini katika kuwasaidia zaidi waathirika?
Namshukuru Rais wetu Joseph Pombe Magufuli kwa kuisaidia serikali yetu ambayo watu wanaifurahia uongozi wake.
Okay. Na una wito gani sasa kwa rais na serikali kwa ujumla?
Wito wangu namwombea aweze kuendelea kuisaidia serikali ya Tanzania.
Naitwa Ignatius Krizanti, nachukua fani ya useremala, ujenzi, kompyuta na umeme.
Okay. Labda una maoni gani kuhusu misaada ambayo serikali imeitoa kwa watu ambao ni majirani zenu waliopata maafa?
Sisi tunashukuru sana kwa sababu ni jambo la kiungwana walilolifanya na tunaomba waendelee kufanya hivyo.
Okay. Na kama ungekutana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ungempa maoni gani kutokana na hiyo misaada aliyosaidia?
Ningemwomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aendelee kutoa misaada hii ambayo inaendelea kutolewa sasa hivi, kwa sababu kuna ambao walikuwa wana sasa hivi kuna ambao wana makazi wana nini. Kwa hiyo mimi ambacho ningemuomba Mheshimiwa Rais aendelee kufanya nini? Kutoa misaada.
Naitwa Luteni Kanali Dennis Filangali Mwila. Ni miongoni mwa ma-DC ambayo nimeweza kuexperience hili janga la tetemeko la ardhi ambalo limetokea tarehe 10. Katika wilaya yangu, sehemu iliyoathirika zaidi ni katika kata ya Minziro, na mpaka sasa hivi ninapoongea nina nyumba 512 ambazo haziwezi kabisa watu kuishi, maana yake zimebomoka. Nina nyumba 1524 ambazo zina nyufa mbalimbali, haziwezi kukalika bila kufanyia ukarabati. Vile vile kuna shule ama taasisi za serikali 91, nikimaanisha mashule, mahospitali, matundu ya vyoo, maabara, na nina taasisi za watu binafsi 71 ambazo zimeweza nazo kupata madhara ya tetemeko, ikiwa ni kubomoka pamoja na kupata nyufa. Hii ninamaanisha makanisa pamoja na misikiti. Mpaka sasa hivi nashukuru serikali kwa kuweza kutoa misaada kwa kupitia kamati ya maafa, ambapo nimepata takribani maturubai 520. Maturubai yote hayo nimeweza kuyagawa sehemu mbalimbali, mimi mwenyewe physically, na sehemu nyingine nimeweza kutumia watu mbalimbali. Lakini vile vile nimepata chakula kinaendelea kugawiwa, mablanketi, nimepata mablanketi 240 yamegawiwa yote. Kwa hiyo ninaomba wananchi kwa kupitia akaunti zetu ambazo zimetolewa na Waziri Mkuu na kamati ya maafa ya mkoa wetu wa Bukoba, tuchangie hata 200 tu. Maana wote Watanzania takriban milioni 50, tukichangia shilingi 200 tutapata kiasi kikubwa cha kuweza kusaidia wenzetu walioathirika. Asanteni sana.
Kwa hiyo haya ndo mambo ya kushukuru. Basi na mimi nikuachie hii kidogo, ununue sukari, ununue sabuni. Pole sana eh? Pole sana. Mungu atakusaidia upate nguvu na urudi tena kwenye hali, na tunashukuru kwamba watoto na watu wengine wamekutengenezea mahali pa kuanza tena maisha. Sasa humu tuache tu ili liondoke tu kwa kweli. Pole mama eh.